Mkono wangu. Mshike tu Yesu. Hey. Hey. Come out. Out now. Out. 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 Mshike Yesu, eh? Sawa. Those things, this. You need to remove those things. Don't dress it again, eh? Usifanyeje? Usivae tena, zitoe kuanzia leo, sawa? Be empty. Ama mapeta kuja baadaye inakuja kuwa ni agano, baadaye inakuwa ni shida kwa delivery, sawa? Yatoe yote, eh? Sawa? Usiyavae tena, eh?
Sawa.
Umesikia?
Sawa, alafu kuna ndoto tatu ambazo nimeziota.
Eh?
Ya kwanza, I was fucking my best friend. Hiyo imejirudia, hii ni kama mara ya tano kama sio sita.
You used to do what?
I was fucking my best friend.
You used to do what?
I was fucking my best friend.
What the meaning of fucking?
We were sexing. She's a girl.
Eh?
She's a girl.
She's a girl.
She's a girl. We were sexing.
Eh?
She's a girl. We were sexing.
Ah, ni wewe ulikuwa namna nini?
Yeah.
Una sex naye?
Yeah.
Kivipi yani?
I dreamt.
You dreamed.
Yeah.
Ah.
Alafu hata yeye mwenyewe.
Kwa wewe ndio ulikuwa na msex yeye. Ulikuwa unatumia nini? Kwenye ndoto?
Just hands.
Eh?
Hand.
Vidole tu.
Yeah.
Okay? Haya.
Hata yeye akanambia ameota, afu yeye yuko Mwanza, mimi nipo huku Dar. Kuanzia tulivyomaliza form 4 hatujawahi kuonana. Lakini akanambia kwamba mimi nilikuwa naotaga hicho kitu lakini sikumwambia mtu yoyote. Lakini yeye akanambia mbona there is something different. Nikamuuliza nini, akanambia. Afu akanambia sijui, akanambia I think we love each other, yani vitu kama hivyo.
Akamwambia I think we love each other. Ni wewe na yeye mnapendana. Eh?
Aya, alafu yani kwanza alivyoniambia, yani kwa mfano nikiwa nafanya kitu, yani namfikiria, yani nikiwa nafanya kitu, yani hata akinipigia, yani kwa mfano nikiwa labda nafanya kitu nikisikia simu inaita, yani akili yangu yote inajua ni yeye. Kwa hiyo kile kitu nilichokuwa nakifanya naacha, yani nakimbilia simu.
You feel kabisa kwamba she's my wife.
Something like that.
Okay.
Aya, alafu
Hiyo speed inakuacha. Eh. Hey, hey. Come out. Out. Where is your boyfriend?
I never dated a man.
Eh?
I never dated a man.
You never?
I never dated a man.
But
And I'm not interested in a man. I never loved.
you are interested to you are interested to women.
I'm not interested with a man. Just her.
Just her. Eh? That's why you used to have with someone, he used to approach you, ukakumbuka baadaye mka end up hivyo.
Yani a girl or a man.
A man, a man.
A lot, but I'm not interested. Yeah.
They come to you, sometimes you can start, but you end up.
Ndiyo, yani kuna mmoja mpaka juzi ameoa akanitumia picha akaniambia I married, lakini najua this won't work because you are my future wife and I'll be waiting.
Huh? Come. Hey. You need more guidance, yeah? Spiritual guidance. Devil is a liar. Eh? More spiritual what? Guidance. Are you hearing me? Yes, you. You will meet with her. Sawa? You will meet with her, eh? For counseling, eh?
Yeah, after service. Utamwona dada Rona, eh? After service, eh?
Sawa.
Shamba sokoni. Hey. Fungua mlango. Mua, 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 mua. Me, I'm wondering what is happening. Namgusa tu mtu anafanya ah, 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 ah. Me, I'm wondering. Unasikia ah, ah, ah. Mbona hamna? Unafanya hivi? Nini? Eh?
Hamna.
I'm wondering. Why I touch others? Ah, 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 ah. Anasemaje? Eh.
Sitaki. Naogopa.
Naogopa nini anasema?
Naogopa.
Anasemaje?
Ataki.
Hataki nini? Mlete huku. Eh. Mic nyingine kwa huyo. Ehe. Come here. Come here. Come here. Come here. The work of the Holy Spirit. Nini? Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Tunataka kumuua.
Eh?
Sisi ndio tunaotaka kumuua.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Eh?
Sijui yuko wapi siku hizi. Oh. Umempataje huyu? Tulijua umpati leo, tumeficha. Oh.
Mlijua fanyaje?
Tulijua umpati, tumeficha, tunamchelewesha kuja kwenye ibada. Tumeficha mwisho kabisa. Imekuwaje umempata?
Kwa hiyo mmemchelewesha kuja kwenye nini?
Ndio.
Kwenye nini?
Ndio, kwenye ibada tumeficha nyuma huko. Umemwonaje na ulipita huko? Ui.
You people, kumbe huko nyuma mnajifichaga kumbe.
Oh, matata matata matata. Naungua, naungua jamani, tunaungua sisi.
Kwa hiyo nyewe mliweka nyuma.
Ndio.
Kwa ajili ya nini?
Tunamficha.
Ili
ameharibu vitu vyetu.
Kwa hiyo
tunatafuta nyota yake, tunapata tabu sisi, tumekuwa maskini, hatupati pesa.
We nani?
Sisi.
We nani?
Sisi ndo wenyewe.
Okay, nani?
Nani? Afu mbea sana huyu. Alikwambia ameota. Ndio sisi tulikuwa tunataka kumua. Ndio.
Nyie nani nyie?
Sisi tumetumwa sisi.
Na nani?
Mtani kwake. Ndugu zake. Watu kibao walikuwa wanatumia nyota yake. Nyota yake biashara, mafanikio. Nyota ya biashara, mafanikio, uchumi, maendeleo. Ana vitu vingi sana huyo, ana mawazo mengi sana ya maendeleo. Sisi tumechukua akili yake, ufahamu wake, hisia zake, matamanio ya moyo. Ndio.
Kwa hiyo mkichukua mnampa nani?
Tunauza sisi, tunauza huko. Sasa wale watu tuliouzia wamerudi, wamekuwa maskini, wanalalamika. Sasa sisi tutafanyaje?
You people, are you learning something, yeah? You are clapping your hands, are you learning?
Kufundisha kitu hapa, hamna. Hamna kufundisha kitu.
Hamna nini?
Hamna kufundisha watu hapa nini? Oh.
Kwa hiyo nyie mkichukua nyota za watu mnafanyeje?
Tunauza. Tunauza Mtwara. Huyu mama yuko Mtwara kule.
Anafanya kazi gani?
Nyota yake, mafanikio yake, kuna jirani yake alileta habari kule. Tumemchukua, alitupa majina yake mawili. Basi sisi tukipata yale majina mawili tunavuta kama upepo, tunafanya tunamwambia anakaa wapi? Mbezi. Mbezi anaitwa nani? Basi tunasimama kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, tunamwita Lusungu. Basi anakuja mzima mzima. Anakuja mzima mzima. Basi yuko pale kwenye nyumba Mtwara pale. Tunauza watu wanaotaka utajiri, mafanikio, biashara, maendeleo. Sasa tumetafuta kila namna. Huyu mama sijui anasali wapi siku hizi. Sasa tulichofanya tumemwotesha ndoto. Tumemwotesha ndoto. Wamekuja wanaume wanne, mwanamke mmoja. Tukamwambia tunataka kukuchoma sindano, ile sindano ile tukikuchoma damu ile tukipata kidogo kama vile wanavyovuta damu kwenye syringe. Basi sisi tunamuua. Sasa bahati yake sana huyu mama. Tangu majuzi alikuwa na homa kali sana. Homa kali sana. Tukamlaza chini. Hata leo sijui amewezaje kuamka.
You people, you are learning something.
Alikuwa mahututi. Alikuwa mahututi.
Nisema kwamba when you dream or dream, you must be very careful.
Na jana alitaka kuja huko shambani mnakofanya maombi. Tukamlegeza, tukamlegeza.
Yeah?
Akashindwa kabisa.
Is it true? Hey, there. Is it true? Yesterday he wanted to come there. She wanted to come there.
Ni kweli.
Lakini baadaye
Akawa anajisikia yupo weak, kwa hiyo nikasema okay, akasema tukae leo sijisikii vizuri.
Malaria feki. Tumetuma malaria feki. Kama watu wanavyotuma ukimwi feki, malaria feki, nini? Feki feki. Sisi mnafikiri tutakula wapi sisi wachawi?
kwa nini mnakula nini?
Sisi tunakula tu, wateja kama wao walivyokuwa na wateja wako hapa, na sisi kule kwenye vinyumba vyetu tuna wateja wetu wanakuja wanatupa kidogo kidogo. Bwana we.
Kwa nini hawa ni wateja?
Sasa si wateja wa Kristo bwana? Kwa nini ndio?
Ah?
Wateja wa Kristo. Sisi tuna miungu yetu.
Kwa hiyo wateja wa Kristo.
Hawa wateja wa Kristo na sisi tuna wateja wetu. Kuna watu wanaohangaika, wewe hujui. Hata hao wenyewe ukiwauliza, kila mtu ana historia yake, wamehangaika sana. Wamehangaika sana.
My son Evans, are you there or you are here?
Oh, we. Bwana wewe, tuache, tuache, tuache.
Kwa nyie mnawapaga hadi viongozi nyota zenu.
Ndio, wabunge, unataka nikwambia nini? Hata rais.
Wabunge mnawapaga nini? Mnafanyeje?
Tunawapa nyota
Za nini?
za kutawala. Ndio. Kwa hiyo tunawapa ubabe, utajiri, kama huyu uhodari, nguvu za ziada kufanya kazi.
Yupi? Yupi?
Huyu mama huyu chapakazi huyu.
Yupi?
Huyu jembe huyu. Tuachie, tunamtaka mtu wetu.
Kwa mnatakaje mmuuze huko?
Tunamtaka mtu wetu, sisi tumekuwa maskini bwana wewe.
Sasa nyinyi kwa nini nyinyi kwa nini msimwambie Mungu wenu awe anawapa? Kwa nini mnachukua wa Yesu?
Hatuwapati sasa. Tunachagua vile vinono vinono.
Kwani kule kwenu hamna vinono?
Wengine hawana kitu. Ndio, hawana kitu.
Kule hawana kitu.
Tunachagua bwana. Wewe unafikiri kama hapa tunachukua kila mtu, kila mtu, kila mtu ana mambo yake bwana.
Kwa mnaangalia wenye nini?
Nyota utajiri, nyota ushujaa, uweza.
Kwa mnawauzia mpaka watumishi wengine wa Mungu.
Ndio, kumbe unafikiri nini? Watumishi wa Mungu ndio. Si wao umesema hapa leo? Wanapata, wanakuwa matajiri mpaka wanalimbuka, wanasema vibaya watumishi wao.
Ha?
Ndio. Wakishapata hela nyingi wanakuwa na dharau. Lakini wao umeeleza vizuri sana hapa, haipaswi namna hiyo kuwa hivyo. Wewe kijana safi sana wewe. Sijui injili yako nani anakufundisha? Watu wanakaa chini wanajadiliana, sijui nani anakufundisha injili wewe. Hiyo injili hiyo mpya kabisa hiyo. Ili kanisa la kwanza kabisa. Oh. Watu wanalalamika wewe unaharibu, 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 unaharibu.
Walalamikaje? Naharibu nini?
Jambo la kwanza unakataza uzinzi.
Ehe.
Hiyo ndio makanisa mengi inawashindwa kabisa. Uzinzi, mchungaji wazinzi sio waaminifu.
Ehe. Ehe.
Hata kwenye ndoa zao sio waaminifu wachungaji.
Eh.
Unakuta kabisa mchungaji anasimama kwenye madhabahu lakini sio mwaminifu. Uzinzi mchafu mtupu. Lakini wewe, oh, moto moto moto. Safi sana kijana. Hii injili mpya.
Kwa nini injili mpya?
Unafundisha tofauti na hivyo vipeperushi vyako tofauti.
Tofauti.
Upendo.
Ehe.
Kwanza unafundisha upendo.
Ehe.
Wema, watu wapendane, wasaidiane.
Ehe. Ehe.
Yaani unaona kabisa humu ndani watumishi kila mmoja ana ule wivu wa kujifunza.
Ah.
Kuwa mwema, kufanya kazi kwa bidii, hawasemi uongo. Mambo ya uzinzi ndio safi kabisa, safi kabisa.
Eh.
Mtu akienda tofauti umemgundua, hata sijui unajuaje wewe.
Eh.
Oh, safi kabisa. Yaani kwa hilo bwana nakupa safi.
Eh. Ah.
Salute. Oh.
Salute Jesus. Okay.
Tuache, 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 tuache.
Ehe.
Tuache tuondoke, tunatoka mbali.
Kwa hiyo wanaosema watu wanakaa na wanajadiliana, kina nani wanajadiliana?
Makanisa tofauti.
Ehe. Wanafanyeje?
Wanajadiliana.
Ni wewe umejuaje? Unajuaje?
Najua si watu wetu.
Eh.
Hao si watu wetu.
Ehe.
Tunawaona wanavyohangaika vikao vikao. Sasa kuna wachungaji tunawauliza, si marafiki zetu wanakuja kule kutaka hivi vitu vizuri vizuri.
Eh.
Basi tunawaambia, vipi jamani, mbona vikao vimekuwa vingi sana?
Eh.
Na wakati sisi
Eh.
tunaona vitu vinavyoharibika, sasa tutafanyaje? Kwa sababu wale nao wanatupa pesa.
Eh.
Sasa tunaona mambo yamekuwa ovyo.
Kwa hiyo mkiwauliza vipi vikao vikao wanasemaje?
Wanasema bwana, oh, kuna kanisa mpya la Yesu lina mambo tofauti kabisa, injili mpya.
Ehe.
Yaani na wana wasiwasi kama wewe unataka sijui kuchapisha injili mpya tena, hata sijui. Manake sasa huu utakatifu sijui itakuwaje. Oh. Oh, jamani, jamani, tuacheni tuondoke. Tuacheni tuondoke. Tuacheni tuondoke. Tuacheni tuondoke. Huyo mtu wenu tutamwacha basi, sisi haturudi.
Ai. Wana wasiwasi kama nakuwa kuchapisha injili.
Tuacheni. Oh. Tuacheni, tuacheni, tuacheni. Tuacheni, tuacheni. Huyo mama bahati yake tumemkosa.
Kwa hiyo wana discuss kwa habari ya huyu mtumishi.
Sana sana Sanga. Eti Sanga. Kijana mwenyewe mdogo kabisa. Hata anavyohubiri, yani unaambiwa ukifika pale kanisani anavyohubiri, yani kama una imani unaweza kusema huyu naye mtumishi, lakini ndio mtumishi bwana. Oh. Yani
Glory belong to Jesus.
wacheni.
In the mighty name of Jesus. Come out. Out now. Out. Out, leave. Leave. Out. Out. Do you see the trick of devil? I used to tell the son of the here about the dream. Eh? Devil is using the realm of the dream in the spirit. You must be very careful. Are you hearing me? Very what? Very careful. Adui anatumia sana ulimwengu wa ndoto sana. Praise God, hallelujah. That's why when you dream a dream, yani mwambie baba hata mtu wa kiroho akusaidie kutranslate au kuiombea. Ndio maana tukiwa ndoto kwanza lazima uangalie kama ina connection na wewe hapo. There's some dream can come in to destroy your spiritual life. Your spiritual what? Your spiritual prayer. Out in the mighty name of Jesus. Out. Out. In the mighty name of Jesus.
Oh. Ui.
Come out.
Ui. Oh. Mungu wangu. Oh. Daddy, daddy nimechoka.
Yeah, God loves you.
Daddy nimechoka. Ui, nimechoka daddy.
Stand up.
Ui. Oh, ni baba baba baba.
God loves you.
Ori baba baba baba.
Yeah, God loves you. God loves you. Stand up, simama.
Nimechoka.
Simama. Simama. Simama mwenyewe.
Nimechoka jamani.
Usichoke mvutano wote ule.
Nimechoka, nimechoka. Nimechoka jamani. Nimechoka, nimechoka jamani.
Praise God, hallelujah.
Ui.
Eti nataka kuleta injili mpya.
Ui.
Nataka kuleta injili mpya jamani. Injili ni ile ile.
Ui. Nimechoka mimi. Ui jamani nimechoka. Oh.
Spiritual understanding.
Ui. Naomba maji, naomba maji.
Stand up church. You.
Ui. Ui.
Usimpe maji.
Thank you, man of God.
A great man. But now there is something you are facing now.
For sure.
There's something in financial.
For sure. We are facing a lot of financial challenges.
Eh?
We are facing a lot of financial challenges, especially in our business.
Yes. That's what I'm saying.
That's
Yes. Say you're a big man, but I see you're facing something now. Things are not moving. Income.
for sure.
Yeah, income is not good.
We've got a lot of debt.
Yeah.
And whatever we're doing now is just kind of loss.
Yes, you just a loss, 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 loss.
For sure. It's loss every time.
Yeah, so when I was there, God spoke to me to come and to touch you. The way I touch you, your business is going to grow.
Amen. Thank you, man of God.
Yeah. In the mighty name of Jesus, you are going to testify.
Amen.
Because God is sent me from there. Come here, but he spoke to me, go back there.
Amen.
I have my son there.
Amen.
He spoke to me, I have my son there. You love God and you fear God.
Amen. For sure.
Yeah, you know you love God. God loves you so much. In Jesus' mighty name, free. Yes. Your problem is going. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leave her. Yes, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Free. Do you see, eh? Yeah, do something. Thank you, Jesus, for setting you free. Now mwachie moja kwa moja. In the mighty name of Jesus. Stand up, church. Take this. Shika mikono yako miwili. Mikono yako miwili. Angalia brochure hii. Yes. Na itamwangusha chini ya brochure. See. You see it's just a paper.
Not a paper. You take it as a paper. It's not a paper. That's a living word. Praise God, hallelujah. A living what? Word. Clap our hand to Jesus. That's why I give you free. Why I give you free? Because ni neno la Mungu ambalo liko hai. That's why I give you free. Kuna nguvu ambayo iko ndani yake. So I can't sell it. Ningetaka kuuza ningeuza, nani ambaye singenunua? Praise God, hallelujah. Mwebaki, nauza sio vizuri oh, lakini wengine ndio wanachukua. Praise God, hallelujah. Wale wanasema sio vizuri, wengine wanasema wewe acha kabisa tuachie hapa. You don't know. Haufahamu tunapitia matatizo gani? Have strength, eh? Have strength. Have strength. Have more strength. Praise God, hallelujah. Say, Father, in the name of Jesus, thank you for the wonderful deliverance. Father, thank you for this wonderful service. Glory belong to you, Jesus. Glory belong to you, Jesus. Glory belong to you, Jesus. Stop. Put in your chest this brochure. In your chest. Shikilia hivi. Yes. See what is happening. Do you see? Do you see? Eh? Do you see? Utafahamu kwamba sio karatasi ya kawaida kama unavyofikiria.